Lakini sasa hivi namuona Diamond Platnumz, CEO mwenyewe wa WCB Wasafi, anafika na anapita pale kwenye red carpet ya kwanza kwa ajili ya interviews, na kama tupata nafasi pia ya kuzungumza na sisi huku mawili matatu kuhusiana na msanii wake Zuchu. Mambo yako very hot hapa Mlimani City. Kwa hiyo ambaye umekaa nyumbani, uko mkoani, uko wapi, hujapata nafasi ya kufika, basi tunakusihi uendelee kutazama live kupitia Global TV. Anasema Ali Msuya anasema aise Komando hazeeki, hata nimeanza kumuona muda mrefu kwenye game hivi ana mtoto. Haya bana, huyu anasema jamani, kwani show imeshaanza tayari? Show inakaribia kuanza kwa sababu mpaka ukiona CEO Simba mwenyewe amefika, that means show inakaribia kuanza. Huyu
Hawezi kufanya wote. Peke yake ya mmoja mmoja.
Fanya wote.
Tungesimama hapa katikati, akae katikati.
anasema Oiko Ludasi, dada mtangazaji, sauti nzuri, thank you.
Hapa katikati wapo kule. Nyinyi mnamweka mtu huku afu nyinyi mnasimama mbele.
Mtazamaji, hayo ni maandalizi na shamra shamra za kumpokea Simba, kwa sababu Simba mwenyewe ameshawasili tayari, na kama unatazama sasa hivi live, soon atakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Zuchu. Tuko kwenye usiku wa IAM Zuchu EP kutoka Mlimani City na tuko live kabisa kupitia Global TV Online.
Watu wawili hawezi kuzishikilia.
Naendelea kusoma comments zako. Anasema
Mmoja anaweza kamaintain hata maiki sita mkononi. Mimi nafanya hivi is clearance kwa sababu new. Mabouncer anaweza kushangaa na watu wengine.
Na Diamond tayari yupo eneo la tukio
That's why ndio maana
Chukua wanne tu.
hapa, na kama unavyoona maandalizi ya yeye kuzungumza hapa ndio yanakuja na tumejipanga hapa.
hawa watu wenyewe mnatosha ndio hivi tu. Sio? Okay, fine. Cha msingi anachukuliwa mmoja mmoja na mmoja after that.
Hii show ya Zuchu ambayo imekuwa ni show special sana. Ni show ya aina yake na tumejipanga hapa. Tuko tunasubiria Diamond tayari ameshakuja hapa.
Isa Isa anasema tunakupatieni vizuri kutoka UK. Thank you Isa Isa. Huyu anasema kwani Tanzania hamna corona, we are safe.
Tutazungumza naye kuhusiana na hii show.
Rais wetu Magufuli ameshatuhakikishia kwamba tuko salama, lakini pia tunaendelea kuchukua tahadhari. Kwa hiyo corona ni kama imekwisha kwetu sisi huku na kazi nyingine zinaendelea. Rais alisema tumuombe Mungu na sisi tukatii maagizo yake, tukamuomba Mwenyezi Mungu na akatuondolea corona.
Karibu.
Kwa hiyo sisi kwetu maisha yanaendelea kama kawaida.
Tutazungumza naye kwa mbali, namuona
Huyu anasema Diana anasema amependeza kweli.
akiwa na SALLAM SK pale wanasalimiana.
Joshua Erasto anasema umependeza sana dada mtangazaji. Thank you so much Joshua.
Ah, eh.
Hiyo kubwa sana.
Na kiatu hichi pewaga, siendelee sana,
Noma sana hii.
Uliomba
karibu mambo.
Ulipewa na nani?
kuvalishwa ama wazo la kuvalishwa limetoka wapi?
Anafanya kazi ya kudesign na mimi kama Mtanzania na kila haki ya kuwa na support wa Tanzania wenzangu, sio navalishwaga na tofauti tofauti, na siku ya leo pia nadhani ningekewa kama angukia yeye.
Yes, wewe chukua mic. Yeah. Watu wanajiuliza Diamond, kwa nini umeweka uthubutu mkubwa sana wa kuinvest kwa Zuchu kiasi hiki? Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunaona msanii wa kike mpya ana miezi mitatu tu na anafanya kitu kikubwa kama hiki.
Nafikiri sio kwa Zuchu, si kwa sanaa, na miongoni mwa vitu ambavyo vimetusaidia na kutufikisha hapa hata sanaa yetu kukua ni kuinvest. Sisi tuna invest sana katika muziki kwa sababu tunaamini biashara yote haiwezi kukua bila kuwa na investment.
Yeah.
Na Zuchu ni kijana ambaye, binti ambaye amevumilia sana, ana kipaji, ana nyota na anapendwa na watu, na mtu ambaye anajituma, kwa anakupa kila sababu ya kumfanyia makubwa ya, na sio tu hata wasanii wengine wa WCB.
Yeah.
So nasema naweza kusema hapa ni miongoni mwa mabadiliko yetu kama lebo, na nafikiri pia muda si mrefu tutamtambulisha msanii mwingine pia.
Yeah. Mwaka huu pia?
Nadhani kama sijakosea.
Nice. Mimi nilikuwa nazunguka.
Sawa, tuambie ilikuwa na ugumu gani kuandaa event hii kwa sababu tunaona kilichofanyika hapa sio kitu kidogo.
Ni ngumu sana. Mimi sikufichi, nimetoka hapa mida kama ya saa 12 labda. Na hapa yenyewe kichwa changu haiko sawa, yani siko sawa. Na hapa naweza nikaingia afu nikapotea nikawa niko nyuma kule, yani kwa sababu ni kama shule ya binti yangu, shule ya mwanangu, kuona jitahidi vitu viende sawia.
Unaweka vitu sawa.
Mwenyezi Mungu nambariki naye afunguke milango yake, naye afike mbali, azidi kuwa msanii mkubwa zaidi. Nilikuona hebu nimpambanie, ndio maana hata nilipokuja yani niko siko sawa.
Nice. Mimi nimezunguka mitaani na nikapiga story na maproducer pia ambao wamesha kufanya kazi na Zuchu.
Yes.
Wengi wanasema yule ndo atakuwa Diamond wa kike yule. Tunamuona kwenye nafasi ya Diamond kwenye utoto wa kike. Wewe vipi?
Kabisa. Mi kikweli hilo, mimi kwanza mimi kabisa simsaini mtu ambaye anajua darasa. Mimi nasaini mtu mwenye uwezo mkubwa, na Kumbuka mwanzo mimi nilikuwa naogopa kabisa kusaini msanii wa kike. Msanii wa kike alikuwa dadangu tu, kwa sababu nilikuwa namwamini dadangu. Mpaka kwa msaini msanii wa kike na kuamua kumtambulisha, basi na uhakika na kazi yake, nimemfunda akafundika, nimemfunza akafunzika, na namwamini sana. Na ndio maana miezi mitatu lakini mambo yake yamekuwa makubwa. Siwezi kusema eti labda sisi tunajua sana, tuna akili sana, lakini baraka za Mwenyezi Mungu, watu wamempokea kwa mikono miwili, media zimemsupport, Mwenyezi Mungu amemwandikia muda wake.
Nice.
Speaking of kumpokea, mliandaa place ya watu 500, nasema watu wakajaa, mkaandaa 1000 wakajaa, 2000 wamejaa. Hii inaongea nini kwako kuona kwamba watu wamekuwa na mapokezi makubwa ukizingatia Zuchu ndo msanii anaingia tu kwenye industry?
Hii tafsiri yake ni kwamba mapokezi yake ni makubwa sana, kwa sababu imagine kwanza tuliweka watu 500 tu, zikaisha tiketi zote, tukaweka 1000 zikaisha. Kufika jana, unajua stage ilikuwa iko nusu, inabidi turudishe tena nyuma, nikaingia gharama zingine kwenye stage, kwenye ukumbi hivyo, lakini kwa sababu kila mtu enjoy
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho.
Show ina watu wangapi? Show ya mwisho ina watu wangapi?
show. Nadhani watu sijui 2000 sijui, yani nyomi mpaka saa 5 kuna watu watalamika hawajapata pa kukaa.
Diamond umeingia nani leo?
Leo tunaye Zuchu.
Tuko na Zuchu pia.
Hello.
Zuchu, kwanza hongera, umependeza.
Asante sana na nyinyi mmependeza sana.
Diamond amevalishwa na Mobeto Stylish. Wewe?
Mimi nimevalishwa na Elisha Red Label na pia nywele zangu ni Certified Perukas, makeup by the best Lavi.
Yeah. Yeah.
So yeah.
Nice.
Hongera sana Zuchu, leo ni siku yako kubwa sana na imani ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana. Nataka tu nifahamu ni unajisikiaje ndani ya muda mchache sana, lakini umekuwa ni msanii mkubwa sana.
Na kauoga ambacho ni muhimu kuwa nacho, si ndio? Na nina furaha baada ya kusikia tickets zimekwisha. Yaani nilikuwa narukaruka kwa machozi.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, ndo navyojisikia.
Mama anasema hatamani hata umeme ukatike hivi. Dua yako ni nini leo?
Mi naomba Mwenyezi Mungu atushikilie kama tulivyoanza tumalize hivi hivi kama tulivyoanza.
Nice. Sawa.
Thank you.
Hongera sana.